Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello Kenya, Uganda, Tanzania, habari zenu, karibuni sana. Lakini nchi ambazo nimesahau pia, karibuni sana kwenye kipindi hiki kizuri sana. Mimi naitwa Baby Mama, lakini naitwa Leonia Mama, jina pekee niliyopewa na wazazi wangu. Karibuni sana. Leo na furaha, lakini na furaha kwa sababu mada ambayo naenda kuiongelea imenipa furaha sana yani. Leo tutaongelea utaalamu wa kufanya mwanaume akuonge pasipo kujuta. Dada zangu, mapenzi si limbwata. Nianze kwa kusema hivyo kwa sababu kuna wanawake bado wanaamini limbwata. Nani aliyekuambia limbwata ndio inaenda kubadilisha akili ya mwanaume? Akili ya mwanaume haibadilishwi kwa dawa, bali akili ya mwanaume inabadilishwa kwa kauli yako. Sauti tu dawa tosha, hiyo ya kwanza. Lakini ulimi wako unanena nini kwa mwanaume? Unaelewa? Mwanaume anapenda kusikia matamshi ya mtoto wa kike. Kwa hiyo ya kupasa uwe mtaalamu wa kutoa matamshi mazuri unapoongea na mtoto wa kiume, kwa sababu si kazi ndogo au si kazi kubwa mwanaume kuanza kukupa gari. Si kazi nyepesi pia mwanaume kusema anabeba majukumu ya familia yako yote kwa sababu yako wewe tu. Sasa ya kupasa ufanye haya ambayo nitaenda kuyaongea kwa wakati huu, lakini naomba tu niongee hivi. Limbwata ina madhara kubwa sana unapoenda kuitumia. Limbwata inaweza kukusababishia hata wewe mwenyewe madhara makubwa, kwa sababu unaweza kaenda kwa mganga, na tumeshuhudia ndoa nyingi sana sasa hivi. Mtu anaenda kwa mganga anataka dawa mume anigande. Unajua kuna ile dawa kwenda kumgeuza mtoto wa mwenzio msukule unaotembea, yaani ni msukule afu msukule anaijiona. Waga nacheka kwa sababu unaona kama vile sisi wanawake tunapungukiwa kidogo akili. Si kwamba tunajitukana, hapana, lakini tunakosa uwezo au fikra za kuwaza. Yaani wazo wetu unakuwaga mbaya. Kwa sababu ngoja nikwambie, huyu kijana amezaliwa na mama. Unajua mamake alipata uchungu kama vile mama yako alivyopata uchungu wakati anakuzaa wewe. Huyu kijana amelelewa na mzazi wake, anamtegemea. Wewe tu mama ukubwani, mliokutana ukubwani, hujamlea bali umelelewa, kuna mtu amekutengenezea mpaka amefika hapo, eti unaenda kumharibu kwa madawa kwamba kugande. Kuna dawa kweli mganga atakupa za kukupa kugande, kweli atakuganda. Sasa kazini atakuwa aende, shoga yangu upo, hatoki hata nje, mtakuwa mmekaa tu ndani mnaangaliana. Ndio mwanzo wa umaskini. Kwa sababu kama mwanaume alikuwa na nguvu za kusimama aende kutafuta hela, wewe umeenda kutafuta dawa eti asi na mwanaume, yani dawa yale ya mapenzi yako hivi, maneno yako ndio yanayemfunga mwanaume. Unaweza kaenda kumwambia mimi nataka mwanaume wangu asitoke hata nje, asitoke nje. Mganga atasema huyu mwanaume asitoke nje. Ina maana atakaa ndani, atakuwa msukule. Wewe huna kazi, hujasoma, unamtegemea yeye, umeshamfanya msukule, utapata faida gani? Wakati kuna dawa tu ambazo hazina madhara. Dawa tena unampa mtu dozi taratibu pasipo kujijua kama anapewa dozi, maanake hapati maumivu kwenye hiyo dozi yako utakayempa. Hapati, yani hapati karaha kwenye hiyo dozi unayempa. Ni dozi ambayo unampa mtu mpaka anashindwa kujielewa kwamba hii dozi, yani yeye mwenyewe hajielewi kama anapewa dozi, yani anajiona yuko sahihi kabisa. Yani hata mtu akimwambia hivi unajua wewe unapotea, yeye anaona tu yuko sawa. Sasa unapoteza hela, eti unaenda kwa mganga unampelekea kuku, wewe unakirudi unakula kisamvu. Shoga, una akili kweli? Unampelekea mganga mchele kilo 5 ulionyoka, wewe unaenda kununua chenga za 1200 unapika unakula. Shoga, bado unajitambua? Unampelekea mganga 200,000, mzazi wako au huyo mumeo mnadaiwa kodi ya miezi 6 hamjalipa. Wewe si ni chizi? Kuna dozi ambayo utampa mtoto wa kiume taratibu, yaani hapati maumivu wala hata kushtukia, wala hata ndugu hawataanza kuhisi oh, amempa dawa alimbwata. Maana ndugu na wenyewe ukimuinamisha mtoto wataamka. Lakini hii dozi watakapata kama wataamka, watatembea, wataambiwa hajalogwa. Hajarogwa. Mtoto wa kike ulimi. Kwani wewe ulimi ulipewa kazi gani? Wakula chakula, si ndio eh? Lakini wakutoa matamshi ya kumfanya mtoto wa kiume akuelewe. Unajua kuna sauti ziko, tuna sauti tatu tunaita wanawake. Kwa wanawake wale ambao tulipita huko mikoleni tunajua kwamba tuna sauti zetu tatu. Sauti tatu za kuongea. Nina sauti ambayo nitaongea na baba na mama.
Hiyo ni lazima ikaze hiyo. Hiyo haiwezi kulegea hata kwa dawa. Na lazima niongee kama kweli naongea na mzazi. Kuna sauti nikiwa na mashoga, tumeenda club, nahitaji kujishaua kwa boyfriend, lazima niwe na sauti. Wakati ule niko na mashoga. Lakini kuna sauti. Hiyo ndo dawa sasa. Ukiwa uko chumbani na baby, kuna vitu unatakiwa uongee. Yaani mwanaume akisikia kwanza, anaona huyu hivi nikimnyima nitapata wapi hizi la? Unaona mtu anaanza sasa, nikimnyima huyu mimi nitaishije? Sasa hujamshawishi mwanaume, unakimbia limbwata. Mshawishi basi. Tumia sauti nzuri. Unaomba hela, sio unaomba hela kama unaomba na shoga yako. Nipe. Nimesema nataka hela, nataka kusuka. Sasa mwanaume atajiuliza, ameweka? Unajua kuna wale wanaume, nimesema nataka hela. Ulinipa nikushikie? Utakutana na hayo majibu. Sasa mwanaume atakuuliza, ulinipa nikushikie? Utamwona mbaya, lakini kumbe wewe umemwambia nataka ile hela. Utafikiri ulimpa. Kuna kauli za kumpa mtoto wa kiume. Baby, unajua nataka kusuka lakini sina hela. Yaani unajua unaongea, yani hutaki kama vile unataka, lakini sina hela. Si naomba hela. Nataka kusuka lakini sina hela. Atakusikia. Utalala. Usiku tena ataambia, yani ningesuka ingekuwa vizuri zaidi. Mwanaume anajua kujiongeza. Sasa unamwambia hivyo huko jikoni unapika. Baby, natamani kusuka huko huko jikoni. Hivi mtu hata jamani anakuambia hivi. Anasikiaje? Uko naye hapo. Unamshika, unambembeleza, una nguo ambazo unavaa, hata kama si nguo, una muonekano fulani hivi, umepaka poda. Ulikuwa upaki poda, sikio umepaka shoga. Umependeza. Ulikuwa upaki wanja, hiyo siku umepaka. Unajua mtu kama ufanyifanye vitu mara kwa mara ndio naambia wanawake tujipodoe sawa, lakini siku zingine tuache kujipodoa ili wanaume watuzoee kwamba hao hatajipodoe. Siku ukija kujipodoa unakuwa mpya. Kwa sasa siku wewe sasa ndio unataka kwenda kuomba sasa. Ndio unabidi ujipendezeshe tena, sio ndio kwa sababu huna hela ya kusuka hata nywele uchani shoga. Nywele zimekakamaa. Kwetu kijijini tunaitaga kama msufulela. Kwa wangoni watanielewa nini namaanisha. Yaani kama zile mboga za majani zinazoanikwa afu zinakakamaa mpaka zitiwe kwenye maji, afu ndo zinalainika. Shoga sio hivyo. Unachana tu hata kama hujasuka. Unapaka poda, pulizia perfume, unaenda unamlalia. Bibi, mimi unajua nataka kusuka, alafu mimi nilikuwa nataka hivi. Madeko, mtoto wa kike madeko. Mtoto wa kike minyumbuliko. Ha. Mtoto wa kike kujishaua. Shoga, si wewe tena umesema kama sanamu la mchilini, shoga ugeuzwe mpaka ugeuzwe. Nani alikwambia hivyo? Mtoto wa kike jidekeze, udekezwe. Jinyumbulishwe upate pa kunyumbulika. Sasa kama utaendelea tu kujifanya wewe bamsa, utaishi kibamsa. Na wala usione watu wanajengewa, wanajinyumbulisha, wana madeko, wana sauti za kumtoa nyoka pangoni. Mwanaume wengi anapenda sauti nzuri, na mtoto wa kiume hapendi kukaripiwa. Hamna mwanaume anayetaka kuvunjiwa heshima. Sifa kuu ya wanaume wanataka kuheshimiwa. Mtoto wa kiume ukimheshimu, umemloga. Yaani ukionyesha tu hali ya kumheshimu, umemloga. Ukimwonyesha hali ya kumthamini, tayari umemloga. Mtoto wa kiume anapenda kuonekana yuko juu. Kwa hiyo na wewe ukimpokea kwamba kila kajambo unamshirikisha, yuko juu, kampa ile nafasi ya kuwa juu. Utakula tu. Yaani utakula kwa sababu hata mimi ndo baba yake. Unajua zile aishanitengeneza, mimi ndo baba yake. Sasa kuna wale wanawake ambao wanataka kujifanya wao ndo baba ndani. Mbona haya mambo mtayasikia tu kwenye TV nikiyaongelea? Yaani haya mambo ya kudekezwa mtaona tu mimi nayaongelea. Ubamsa wewe mtoto wa kike, wewe ubamsa wewe wapi na wapi? Ubamsa mwachie baba mwenye nyumba. Kwa hiyo kuna style za kwenda kumwambia wewe baba, mimi kuna hiki na hiki nataka. Kuna sehemu za kudeka, lazima udeke. Mfano kwenye kuomba, mwanaume anataka umuombe kwa heshima sana. Kwanza umbembeleze, kwa sababu umfanye kwa wakati ule ndo kama Mungu wako aliyekuleta duniani. Bembeleza, baby mimi nataka, baby mimi unajua na baby, jichekeshe hata pasipotaka kucheka. Unaelewa? Kwa sababu ndo nature yao, wanataka kuheshimiwa. Hamna mwanaume anataka kudharaulika kama nilivyokuambia. Kuna sehemu ambayo unaona hii sio pa kudeka hapa.
Hapo tu baby, kuna hivi na hivi na hivi, tunasaidianaje? Unajua mwanaume naye anakusikiliza kama wewe utamsikiliza. Lakini vile vile tujifunze pia na sisi kutoa. Sio kwa sababu tu tumesema na kuonga wewe na kuonga wewe, mwanaume naye anaweka pale ambako siku akikwama apate msaada. Ina maana siku amekwama, akakupigia baby una 10,000, di nayo, utamtumia. Utakula. Kwa sababu anajua tu mimi mbona nikiona shida tu ananipaga. Lakini kuna wanawake akipigiwa, una 5,000 hapo, niitoe wapi? Sina hata hela. Shoga, ukila na kipofu usimshike mkono. Bembeleza. Ndio sifa kuu ya mwanamke, kubembeleza. Sifa kuu ya mwanamke kujibebisha. Sifa kuu ya mwanamke kwanza kujiamini na kujikubali kwamba wewe ni mwanamke wa nguvu, unaweza. Na mwanamume siku zote ukimheshimu kama nilivyokuambia, na yeye atakupa heshima. Usimwombe mwanaume kama mgambo. Omba kwa maneno laini. Ulimi wako tu ni dawa. Ulimi mpendwa. Ulimi. Kuna wakati jifanye mtoto tu, hata kama umekua, lakini jifanyishe wewe ni mtoto. Ili tu mwanaume apate kuona ladha tofauti tofauti. Anashindwa kusoma. Mkiwa chumbani unaongea sauti hii, mkitoka sebuleni uko hivi. Kwa hiyo mwanaume anaona, mke wangu ni wa aina gani? Lakini kwenye kuomba tumia kauli ya upole, tumia kauli ya kumbembeleza, tumia kauli ya kumfanya yeye aonekane ni mume bora, tumia kauli ya kumkumbusha mazuri na si mabaya. Ukifanya hivyo, mimi na hakika kabisa una uwezo mzuri wa kumshawishi mwanaume kukuonga na asijute. Unajua kuna mwanaume anaonga afu ajuti. Yaani ukifika kwanza anajuta, yaani hata kama anakumbuka, mke wangu mimi, lazima tu nimhudumie. Kwanza akikupa pesa yake inalingana na wewe ulivyo. Kuna mtu anaenda kuomba 50,000 alafu analingana na 20,000. Jitahidi kujitengeneza ulingane na hela. Thamani ya mwanamke inapanda na vile yeye anavyojitengeneza. Hata mwanaume awe na pesa vipi, lakini kama wewe uko rafu, atakuweka rafu. Lakini amekukuta uko vizuri, atakuweka vizuri. Kwa hiyo jitahidi kujitengeneza ili uendane na yeye. Ili tunavyotoa, unavyoenda kuomba pesa, unaona vipi? Paka rangi hivi hivi, anajua kweli hii hela kweli na kumtengeneza huyu na ni kwa ajili yangu. Na unamhakikishia kwamba najitengeneza kwa ajili yako. Okay? Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi nawapenda tu. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.